Maureen, we ukipata chance, eh? Life is very short. We ukipata chance ya kutesa, furahia maisha, furahia maisha men. Maureen, Maureen usiwaeke. Ai,
Hey. Mm? For sure, acha nikuambie watu wako na wivu. You know, acha nikuambie dry spell ya Gulf, yani inakuanga moto. Yani ukiangukia chance upate mtu. Unajua ni watu wangapi wanatamani kukuwa na mtu? Ai Maureen, acha nikuambie uko mbele. Sisi tuko huku tunalia, mi nashindanga hapa nikisema I wish nipate tu mbaba hivi anikujie airport. Ai, kwanza anikujie vyenye wewe ulifanyiwa, anipatie hug, ah? Anipatie mate akiwalai. Nakwambia hakuna kitu poa kama hiyo. Dry spell ya miaka 2 miaka 3 watu wanakaa nayo ati, alafu watu wanakuja kusema oh, ni mbaba wa mtu. Mbaba wa nani?
Watu wanataka kusikia ni nini inagojewa.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Welcome.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya. Karibuni.
Yes, Ivano, karibu sana. This is the Ivano TV guys. Huyu mwenye mnaona akiwa anakaa kama the queen. Yeye ni the Ivano TV. The Ivano, welcome.
Okay, thank you so much for your welcome. So, guys, the reason as to why we are here is from the title. Tunataka kuongelelea story ya dem mwenye alikuwa anafahamika kama ni TikTok influencer by the name Maureen Jimano. Leo tunaongelelea story ya Maureen Jimano. Na kwambie, wacha nikuambie, nimekuja kunotice Wakenya wenye wako Gulf muko na ma feelings, eh? Yani muko na wivu, eh? Imagine guys, wacheni niwaambie, Maureen ametoka Saudi Arabia, amefika pale Jomo Kenyatta International Airport, ameletewa maua, ameletewa wine, ameletewa cake kwa airport na mpenzi wake, mpenzi yani mpermanent, eh? Yani mfanyi wake, hmm? Yani mulicensed wake, hmm? We sasa Team Strong after, na ukiangalia wenye wanamchamba ni mademu. Sasa after Team Strong kuona mfaini wa Maureen, hmm? Wamekuja na picha za kitambo, oh, sijui nini, ulienda kuchukua bwana ya wenyewe, sijui Maureen hauna aibu. Yani wivu, ile wivu iko na mademu wenye wako huku Gulf. Manzi, hata ukifika airport usionyeshane nini mpermanent wako kwa nini kwa screen. My friend, utachambwa, utachambwa. Yaani Maureen wamefika pale, Maureen akamumunya huyo mpermanent wake kaulimi, aki wamemumunyana ulimi, midomo, mpaka nilikuwa naona kama Maureen ata kumbe mtu akifika Kenya nakwambia anasikia vizuri, anasikia mautamu, yani unasikia mpaka manywele zinasimama. Maureen ametupeleka moja kwa moja kama DJ Afro. Hmm? Yaani Maureen amefika pale, ameenda akakaa na huyo mufaini wake. Maureen ametolewa dry spell, ametolewa, ametolewa. My dear, wacheni niwaambie, Wakenya Team Strong wamemuingililia, kumbe ni dry spell inawasumbua. Imagine hawataki kuona Maureen na mpermanent wake wakitembea. Imagine wanaenda wanakuja na picha mapicha zingine hata hazieleweki kwa sababu ya wivu. Maureen, mi nataka kukuambia mahali huko, jibambe. Maureen, wapee content. Maureen, wewe tunakuamini. Wewe ni wetu, tunakuamini na we respect you. Eh? Walikuwa wapi? Walikuwa wapi wakati dry spell ilikuwa inakugonga Saudi Arabia, unaanza kuumwa na kichwa? Walikuwa wapi? Eh? Maureen, enjoy. Maureen, hata mkitaka mtoe nguo mtembee huko tuone kinembe vile imegongwa ikakaa. Ai, Maureen.
Maureen, we kulana, kulana na Deno. Maureen, mtu asikwambie kitu. Kulana na Deno walikuwa wapi? Watakutafutia bwana? Ati oh, sijui baby daddy, sijui umemwacha, sijui Maureen, huku hakuna bwana wa mtu Maureen. Bwana wa mtu peke yake ni Yesu. Bwana, hata Bwana Yesu ni wetu sisi wote. Maureen kula, Maureen kula wote. Kwanza mimi nataka ni land pale Kenya nichukuane na wababa. Oh my God, mi nataka niende Kenya nichukue wababa niwapeleke Rumba night. Eh? Tuimbe nyimbo zile nyimbo zilizopendwa, sijui Rumba night. Eh? Maureen, we ukipata chance, eh? Life is very short. We ukipata chance ya kutesa, furahia maisha. Furahia maisha men. Maureen, Maureen usiwaeke. Ai.
We, hey. For sure, acha nikuambie watu wako na wivu. You know, acha nikuambie dry spell ya Gulf, yani inakuanga moto. Yani ukiangukia chance upate mtu. Unajua ni watu wangapi wanatamani kukuwa na mtu? Ai Maureen, acha nikuambie uko mbele. Sisi tuko huku tunalia, mimi nashindanga hapa nikisema I wish nipate tu mbaba hivi anikujie airport. Ai, kwanza anikujie vyenye wewe ulifanyiwa, anipatie hug, ah? Anipatie mate akiwalai. Nakwambia hakuna kitu poa kama hiyo. Dry spell ya miaka 2 miaka 3 watu wanakaa nayo, ati alafu watu wanakuja kusema oh, ni mbaba wa mtu. Mbaba wa nani? Alikuwa wa huyo, hiyo time walikuwa na yeye, but for now Deno ni wa Maureen. Acheni wafurahie maisha. Ha? Vyenye Ivano amesema this life is very very short. Unaona? Huwezi kaa na dry spell ukiwa Gulf na ukifika Kenya tena ukae na dry spell. Oh no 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 no. Ha? Lazima hiyo kitu ipigwe kabisa. Ufurahie maisha, you know. By the way, hata mimi naambianga Ivano, namwambianga hiyo time ingine nilienda nyumbani, walai mimi nilikuwa na ile dry spell, yani mpaka nilikuwa, yani kichwa ilikuwa tu hivi. Dry spell ilikuwa inaniwasha hivi, but acheni niwaambie, ai nilifurahia maisha. Nilifurahia mpaka wa leo nakumbukanga, nakumbuka nasema oh my God. Ha? Nilikuwa nachapia Ivano story siku ingine hapo, nilikuwa namwambia hiyo time tu, yani akiwa juu nilikuanga nasema yani hii ndio kitu yenye nilikuwa nimemiss for 3 years, yani nilikuwa nakaa aje, eh? Kama sina mti nilikuwa naishi aje jamani, and now I'm here. Aki pesa, pesa wewe, oh my God, I need this contract to end. At least pia mimi niende. Aki walai, ai lazima nitatesa. Ai bado unasema asikuje airport, lazima atakuja airport. Lazima atakuja. Lazima tutatredisha. Ai mimi kwanza mimi siogopi mpaka tukiwa pale date, maua, kukula vizuri, ai acha ni enjoy. Unajua huku unakaanga 24/7. Huna mtu, huwezi furahia hata kapesa kako uko nako, na watu wako nyumbani tu wanakula pesa zako. Maureen, just enjoy. Enjoy yourself. Yeah.
Yeah. Alafu another thing ladies, wacha niwaambie wasichana, sijawahi jua ni kwa nini wanawake ampendanangi, wanawake ampendanangi. Sijui kwa nini mwanamke akiona tu mwanamke mwenzake anapendwa, anapapaswa, anaonyonywa, anasikianga wivu. Hebu niwaulize, wakati Maureen alikuwa hapa hii Gulf, kila saa akiwa live nini nini, tulikuwa tunateseka naye pamoja. Kama tulikuwa tunateseka na yeye pamoja, sasa hivi ni wakati wake wa kufurahia. Mbona tusifurahie na yeye pamoja? Ni kwa nini tena tumkasirikie na ili hali ni mmoja wetu? Unaona? Juu time yake imefika. Mara ngapi Maureen alikuwa anasemanga hapa hivi team 2023, team 2023. Sasa alikuwa anasema hapa team 2023, team 2024. Alikuwa anasema 2024 ikianza, lakini kitu si kupenda kwake hata kwenda Kenya. Eh? Kuna mambo alipitia huko job yake yenye ilisababisha kazi iweze kunini kuisha.
Si ati alikuwa anataka kuenda, ni ghafla. Saa hii anahitaji maombi, anawahitaji hata nyinyi. Mumtumie hata kitu, mumwambie Maureen, wewe umekuwa mmoja wetu, hata leta namba tukuwekea hata kitu ya maziwa pale uende uchome nyama ukule. Hii ndio time anawahitaji more than anything. Ni advice. Watu wangapi wenye Maureen ameadvise watu hapa? Watu wengi sana. Maureen alikuwa na advisor wa watu wengi sana. Maureen hajai kosa live kwa advice wasichana. Na hakuna siku mimi nishaiona Maureen akitukana watu. Unaona? Alafu saa hii sasa, saa hii nimeona amepost video akiwa ananyonywa. Ananyonywa vizuri, anapeana ulimi na pia yeye pia anapewa ulimi na ananyonya. Alafu mnaenda pale mnamtukana, mnamwambia venye chipoto yake inawaka moto. What kind of people are you? Unajua msichana anasikia vizuri aje? Mnafaa mnunulie duvet, mnafaa mchange, mnunulie hata kitanda, mumfanyie vitu mingi. Huyu mdema ako kwa ndoa saa hii, ako kwa ndoa relationship, ana enjoy. Huyu msichana ni, hebu niwaulize nyinyi wasichana wenye mko Gulf, wenye mnanisikiliza. Ni wasichana wangapi saa hii hapa wenye hata mwezi yao hata wajui ilikujanga mwisho lini? Hormones ziko in balance kwa sababu ya kukosa kunyunyiziwa ile maji ya uhai. Saa hii Maureen amekuwa akikosa hiyo maji, saa hii ananyunyiziwa, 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 hormones zake zirudi balance. Alafu saa hii mnamtukana. Watu wangapi saa hii wakati mnakaribia kunyesha mnaanza kuumwa na tumbo, mnaanza kusikia tumbo ni kama unasikia ni kama mimba unasikia ni kama una, yani kama unasikia uchungu, pain. Hizo ni pain za kukosa mwanaume. Ile siku utapata mwanaume akupatie tu akunyunyizie tu mwezi moja hivi, zinarudingi tu zinatulia. Hata wakati wa mwezi ujuangi kikuja, unasikianga tu kitu natembea huku chini, unateremka huku chini, unaenda unakuta kwa hivyo nafaa kuvalia pad. Yeah, wachane na huyu msichana akae na amani guys. Huyu msichana ameteseka. Wachane na huyu msichana. Huyu msichana mimi nikisikia mkimuongelelea mimi tena, mimi nitaanika mtu. Tafadhali achane na huyu msichana kabisa. Huyo msichana ana deserve hata saa hii atupatie hata pay bill saa hii tumjenge chenye tunamjenga. Hata kama ni kumlipia tunamlipia nyumba miezi 2 3. Lakini usio kumpiga vita. Wacha tupatie huyu jamaa, huyu msichana hope. Akule mpaka hata kitu kitaka kwani sitarudi tu sawa, ameteseka huyu msichana. Ai, wachani mambo mingi bwana. Mimi mtu asiniletee. Mimi hata wakati mimi nitaenda Kenya, mimi nitafanya hivyo na wangu pia. Munitukane. Ai.
Jackson, nataka tukienda Kenya pia sisi tutakulana live live. Tutaingia TikTok tukulane.
Tunaenda live na saa hiyo na magwarana kwa meza, warembo wanakunywa magwarana na manini, inaitwa aje, na marula na mabailies hapo hivyo pole pole nini nini, tukicheza ile wimbo.
Sasa
Hebu simama dance kidogo, waonyeshe kidogo tu.
Yeah guys, anasema hivi tu pole pole ya rumba, kidogo kidogo.
Hey. Ndio hiyo sasa. So kwa hivyo guys,
Guys, mimi nitakuwa nimeshika Jackson hapa. Terara terara, kidogo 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 tu nampea kaulimi ananyonya.
Na mimi napopesa hapa.
Alafu nyinyi mnakuja hapa mnaanza kuharibu maneno. Nyinyi mnataka tupendwe na nani? Mnataka wanawake wapendwe na nani kama sio sisi? Please bana, spare us bana. Hebu tuachishe bana. Tuachishe bana. Tuachishe. Wacha wao, wacha tupendane bwana. Wewe pia na wewe pia tunakuombea pia upate mtu wako pia akupende. Na tutakuongelelea vibaya, tutakuombea mazuri na tutakuappreciate. Tutakuwa nakuja tukicomment message za love naambia hey, congratulations. That is what we want. Eh?
Yeah guys, na kitu kingine yenye naweza sema.
Alafu Deno, hebu kidogo. Alafu Deno ni mcute. Wengi wao wanaangalia Deno hivi wanaona hawawezi. Wengi wao ni wale wa kupata tuguka. Tule tunamwaganga ruta hivi. Ruta inaitwa aje? Mate. Tule tuguka tunamwaganga mate hivi. So wakiona huu kijana mcute hivyo na Maureen, yani wanasema huyu mtu mwenye alikuwa anakula vichwa za nini huko za kondoo na saa hizi ndio huyu. We, ai nakwambia watu mnaona tu watu hivi mnawadharau.
Yeah, so guys,
So willing to learn.
kitu ingine yenye naweza sema guys, Team Strong tafadhali. Tujifunze wakati ambao tunaona mmoja wetu akiendelea, tujifunze kumpigia makofi. Alafu kitu ingine, ukiona Mkenya akikosea, Sio lazima uende umwanike TikTok ati juu unataka likes na sijui whatever, eh? Mwite kando umwambie, ukiona akusikizi tafuta mtu kama influencer, TikTok influencers mko wengi sana, tafuta mtu mwingine aende aongee na yeye. Mnaweza fanya mtu mpaka akajinyonga nyinyi, mnaweza fanya mtu mpaka you are just minding others business wakati ambao zenu zimewashinda, maisha yenu imewashinda wengi wenu. Ndio maana mnaona you are so much interested with others, what others are doing, eh? Eti mimi ningetaka kuambia Maureen, sharing is caring. Na ningetaka kuambia Maureen kitu moja. Maureen, kula hata ukipatana na bwanangu mkule, kulaneni. Mimi siwezi nikakuuliza kitu Maureen. Unaona hao wenye wanakwambia ati umechukua mabwana wa wenyewe, tafuta mabwana wao mkulane. Maureen, kulwa kulwa mpaka hiyo kinembe ikitaka vile Jackson amesema ikitaka kukaa hii ikae, haijalishi, kulaneni. Maureen, wanakuonea huruma kwa sababu wao ni dry spell inawagonga hapa, ni dry spell inawasumbua. Usiwapee chance, usiwapee content. Maureen, wapee content na usiposti tena nini zako. Sasa wachana nazo. Hiyo content yenye umewapea imetosha. Wachana na wao waongee, waongee. Don't even try to address them. Nimekuambia a wise man, a wise lady listens a lot but do not react. Usijaribu kuargue na wao, usijaribu kuargue na wao. Wengine hata hawajui kama watafika Kenya wakiwa wazima. Wako hapo tu wakiambia Maureen, oh Maureen umeacha watoto wako, sijui. Maureen, hata ikiwezekana ambia Denu unataka mtoto, ambia Denu unataka muzae ka mtoto. Kwani ni nini Maureen? Hmm? Usiogope kitu. Unaogopa Team Strong? Usiwaogope. Maureen, tunakutambua. You are our real model and we value you, we respect you and we love you so much, Maureen. Na Maureen, mi mwenyewe nikifika Kenya nitakuita ukiwa na Denu, nitaenda nitawaspoil. Maureen, ushaenda 3 star hotel ama 5 star hotel? Nitawapeleka huko. Maureen, nitawapimia choma. Maureen, mtaenda kwa beach, mtaenda mukulane hapo kwa beach, mtaenda kukulana hapo kwa beach kwa maji, mshakulania kwa beach Maureen. Goja tu nikuje, mimi nitakuspoil. I'm ready to spoil you. Eh? Ndio sasa wajue sisi ndio akina nani. Mimi nitakununulia kitanda ya 6 by 6 na niwachukue video mkiendelea kucheza na pillow. Na we Maureen, kwani hujui mapenzi? Si mucheze na pillow, chezeni na pillow alafu muweke kwa mitandao.
Hey! Ehe.
Maureen, wewe onyesha watu nini vile wanapaswa munini mucheze na pillow alafu upost kwa TikTok na uache kupost na guys, tafadhali wacheni kutusi watoto, wachaneni na watoto kabisa. Kids are always innocent. Niliona Maureen aliposti watoto wake, mkamwambia watoto wake wanavaa kama security guard, kama askari sijui nini. Tafadhali Jackson, you guys, kueni serious, wacheni kucheka. Kwanza wewe ukiweka watoto alafu usikie wakitusiwa kwa TikTok utasikia aje?
No,
Watoto wamekosea wapi? Watoto wa Maureen wamewakosea wapi? It was so annoying, so sad. That is very bad, bad manners. Team Strong, mkome kutusi watoto wa wenyewe tafadhali. Watoto hawajakosea mtu, watoto ni innocent, hata wakuwe uchi wakuwe nini, watoto wako innocent. Na wewe Maureen, sijui kama kichwa yako inafanya vizuri. Wacha kushinda ati mtu amekwambia posti watoto, mbona hatujaona watoto? You don't have the right to do that. Eh? You just live, yani kaa kiwewe. Don't listen to what people are telling you. Don't try to please them. Yeah.
Wanataka uposti mtoto, wanataka uposti mtoto na mistake ndio sasa wakuchambe na hiyo mistake. Sasa wewe wamekuambia uposti watoto na wamerudi tena wamekugeuka tena. Sasa hii ni kazi gani hii sasa? Sasa unashindwa nimekosea wapi? Si wangeacha tu kae venye ulini. Wewe ulikuwa unajaribu kuwa please na huku tena wangekuambia ni aje Maureen, au umefanya vizuri. Wacha tukutumie kitu tumwa spoil hata ndio hata tuwabaia hata kama ni mavazi ni nini. Hiyo inamaanisha kunguo yenye umevalisha mtoto, lakini anaweza kuambia mtoto unamwambia ati amevaa nguo ina, what is that bwana? Watu wengine wanakaanga aje bwana? That is very wrong bwana. Juzi mlichamba Maureen hapa mkimuitanga shoga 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 shoga. Mlikuwa mnamuita hapa lesbian mkimwasemanga ati venye yeye sasa yeye ni mtu ana ati ni wa hii mrengo ingine, mkimuita majina wakati alikuwa ana ilifikaje ni Mungu alikuvisha yeye ulivukaje, wakati alikuwa na dance hiyo wimbo akidansi akifanya fanya hivi akifanya fanya hivi akifanya kama tomboy wetu. Ni mlikuwa mnasemanga ati yeye ni mwanaume. Saa hii sasa ni mwanamke tena mumtaki. Mnataka nini? Binadamu ni wazito na wabebeki. Binadamu ni wazito na wabebeki. Unaona viumbe, hakuna siku kiumbe atakuja kunini kutosheka. Kiumbe na mwanamke my friend ni kitu moja. Hata mwanamke umfanyie mimi, mwanamke ni ule ule tu. So that's why nilikuwa nawaelezea mwachane na Maureen kabisa. Kama mnataka amani, wachane na huyu msichana. Huyu msichana saa hii yuko Kenya. Jaribuni kumtafutia, kama ulikuwa unajua yeye ni fan wake, mtafute, muongee, kaa chini 1 2 3, prepare kichwa yako, kichwa yako. Wanasema ukiona mwenzako ananyolewa, prepare yako. Prepare yako. Hata wewe hiyo wembe ametumia kunyolewa ndio itakunyoa. So usisinde ukisema hapa ati oh sijui ni nini nini. Uliona hata Anabenta hapa, Anabenta ni influencer. Mliona? Alitiwa maji na Mkisii, Kisii Prince, mliona? As long as wewe ni influencer, kumbuka shetani anaishingi kwa mlango yako, anataka tu kukuangusha. So wewe mwenye uko hapo na mchambo unasema nini? Be careful. Uende ukawa yeye yake ni ya bwana, hujui, labda wewe labda mwenye utaenda na yeye atakuletea ugonjwa. Unajuaje? So tafadhali guys, before upanue mdomo, before upanue hiyo mdomo yako hiyo yenye inanuka, fikiria.
Na by the way, ai Wakisii mmetuonyesha mambo hii mwaka. Eh? Wakisii mmetuonyesha mambo tukianzia na Eric Maigo. Eh? Tunapelekwa moja kwa moja mpaka Kisii. Kisii Prince na yeye anaendewa airport. Meno zinapotelea on the way. Saa hii tuko kwa Maureen.
Nilisikia na Beta akilia, nilisikia na Beta akilia akisema, aki imagine huyu chali tangu nipatane na yeye, imagine tumekuwa tukidate, tumekuwa tukichat for 1 year.
Maureen
Imagine huyu chali sijai muomba hata bob. Ndio ili watu wasiseme ati mimi ni mtu napenda do, ati mimi ni materialistic. Nilikuwa nadhani tu yani sasa huyu tunapendana, mimi ni imagine hata sijai mtoanisha. Alafu jamaa anakuja the first day anaenda ananilewesha, alafu anakuja kwa nyumba anasema tuingie live, anamkula the whole day, alafu asubuhi anamwanika. Imagine.
Ala, hapana, hapana. Prince Kisii alisema alitumianga Anabenta nini 200K na bado Anabenta alinunuliwangwa nini fridge.
Yeah.
Huyo jamaa alimnunulia fridge. Lakini Anabenta na yeye amekulwa hii kitu. Lakini Maureen umetuangusha. Yaani Maureen mpaka unapewa depression na Team Strong. Unaenda, yani nyinyi sijui kama mlikuwa hiyo live ya Maureen. Maureen alikuwa ameweka miraa, miraa ilikuwa imejaa hapa. Alida.
Hey.
Haki nyinyi ni kama hamkukua kutoka saa 3 mpaka 6. Saa 3 usiku mpaka 6 ya morning. Maureen alikuwa na dance, hachoki, watu wanampigia simu, simu inazimika, anaingia tena akidance. Kumbe ni nini ilikuwa imeshika? Kumbe ni ile nini miraa mogoka. Yani Maureen,
Jaba inatoka matawi jaba.
imagine Maureen hakuwa anaogopa, alikuwa tunamwambia ateme, anaenda anakunywa maji, anatafuna bigiji, anaongeza matawi ingine, ana dance na ogopi. Hata hakukuwa na viatu, watu wanamwambia Guy Maureen, kwani unavaanga kiatu namba gani? Uko na mguu refu? Kumbe ilikuwa depression ya Team Strong, ati amepigwa character development na Dan.
Na Deno, ai, lakini ni uongo. Wa Maureen, enjoy up to your level best. We love you so much. And guys, thank you so much for your support. We don't take it for granted. And with me here, I'm with Jackson 254 and Passive TV. That is TNC Kenya and Lucy Daniel channel. And thank you so much, guys.
Thank.